Show sio mavazi. Show ni ubunifu, stage. Vaa hata tambala kanga. Rudieni kuna show za Diamond Platnumz. Hana ubunifu. Kwa sababu gani? Madensa ni wale wale. Dancers wakiwa wale wale ndani ya mwaka mzima huwezi kubadilisha kitu. Na ndio maana show ile pale haikubengi tunavyotaka sisi. Haikuhandle tunavyotaka sisi.
Haikwenda sawa hii.
Haikubengi kama wasanii wao wakipiga show. Umeelewa? Haikuhang hang. Haikubang bang. Tuliona kweli tamasha nzuri na kila kitu, lakini hatukutoka na kitu ambacho tunakihitaji.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda ahera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.
Yes, ibona mambo ya konifaya kinoma noma, au sio? Mambo ya South Africa kule, nadhani wengi mmeona namna mambo yalivyo waka jana bwana kwenye stage. Diamond Platnumz, mzee wa Komasava, mzee wa nenda kamwambie, au sio? Mzee wa Ndenzo Tumbagala. Mwanamuziki ambaye amefanya mambo mengi makubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na jana bwana Diamond na Derulo walikiwasha kweli kweli kwenye jukwaa ama stage pale South Africa. Nadhani wengi imeona kabisa. Sasa nikaona nije hapa nipige story kidogo bwana na meneja Dingano, mwenye dingano zake, mwamba ambaye ana madini mengi kweli kweli. Nadhani wengi huwa mnaona, wenye kutukana wanatukana, wenye kuponda wanaponda, kila mtu amekuwa akitoa comment kwa mtazamo wake, au sio? Sasa tupige story na Dingano, ameonaje show hiyo ya Diamond Platnumz na Jason Derulo, japo Diamond hakualikwa na DSTV, au sio? Yani DSTV walimwalika Johnson. Sasa kwa sababu Johnson amefanya kolabo kubwa, yani remix kubwa na Diamond Platnumz ya Komasava, na ndio maana Jason Derulo akaona amvute mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka Tanzania ili wapande jukwani waimbe Komasava, au sio? Wapeane mikono pale, mambo ya habari gani? Lakini Diamond alichofanya akaondoka na watoto wake bwana Tifa, Nilani ili kwenda kumuona Jason Derulo, au sio? Lakini pia Diamond aliamua kuondoka na kundi lake lote, madensa na mafansi wengine ambao wako karibu na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa tuzungumze na meneja Dingano, azungumze kidogo kwa mtizamo wake bwana. Yes. Dingano we.
Hamna kitu nilichokiona. Hebu chukua hichi. Unamjua nani? Kanye West.
Kanye West
Yes, yule mwana hip hop na South Africa.
wa South Africa.
Nakukumbusha. Miaka 4 nyuma Rihanna alienda kupiga tamasha bana.
Rihanna.
Huyo huyo Rihanna huyo.
South.
Alafu yule mwamba naye ana tamasha lake siku hiyo hiyo.
Kanye West.
Lazima tuongee ukweli PTV. Yule mwamba South Africa ana tamasha lake, Rihanna naye ana tamasha lake pale. Sawa? Na siku ilikuwa hii Rihanna anapiga show, sawa bana, kwenye ukumbi ambaye alialikwa na yule tajiri. Mwamba anapiga show uwanjani. Niuliza swali.
Ilikuwaje? What happened?
Kijiji chote aliondoka nacho yule mwamba, Kanye nani sijui.
Kanye West wa South.
Msauzi.
Na yule ndio
Show ya Rihanna iliahirishwa.
we watu wako ingie.
Fuatilia data. Iliahirishwa show ya Rihanna. Rihanna akasema why?
Why?
Nini hiki?
Why me?
Alafu akienda kwake, hebu nipigeni kwanza picha kwanza. Aona mabaka mabaka tu kama ya Mwambino ya nini kule. Umesoma? Rihanna akasema hii show nailisha, mwacheni kwanza mwamba apige, mimi nitapiga show weekend.
Na Kanye West na saa yule Kanye West si ndio mwanamuziki mkubwa South.
Mwana hip hop sio South tu, dunia. Yule mwamba anakaa na P Diddy hapa. Sawa? Anakaa na Kanye West, Jay-Z, you know what I'm saying?
Alikuja mwaka huu hapa nani alipiga show pale Kijitonyama pale kwenye stage moja ya Diamond, japo
Yes. Haya, walipiga show. Nani alikinukisha? Na ulikuja hapa. Nani alikinukisha? Mwana hip hop alikinukisha zaidi ya Bongo Flava, zaidi ya Diamond. Uongo.
Kanye alikinukisha, alipiga magoma, alipiga mziki, alipiga show iliyoshiba. Bongo Flava tukanenepa kweli, tukasema Mwambino umefeli wapi? Ametoka yule mwamba hapa, amechafua hali ya hewa hapa nchi kuliko wasanii wetu.
Kanye West.
Rihanna alisitisha show. Tapiga weekend mie. Mwacheni kijana.
I will perform weekend.
Mwamba akapiga show akamaliza. Alipomaliza Rihanna akampigia simu uongozi wa Mwamba, nataka nionane naye, na akaenda kusupport kwenye show ya Rihanna. Wewe sasa dolule pale, dalule ile pale, ile show ile pale. Show ile pale haikubank tunavyotaka sisi. Haikupendwa tunavyotaka sisi.
Haikwenda sawa hii.
Haikubank kama wasanii wao wakipiga show. Umeelewa? Haikuhang hang. Haikubang bang. Tuliona kweli tamasha nzuri na kila kitu, lakini hatukutoka na kitu ambacho tunakihitaji.
Diamond amevaa kinyamwezi mwamba.
Mwezi wapi bwana?
Uliona mavazi haya?
Mavazi gani?
Mwamba kavaa kama Kibrizi Chris Brown.
Mavazi kama video ya Harmonize wale jamaa wamevaa vidude vidude hivyo, ndio yale yale amefunga kitambaa na madude dude. Nisikize nikwambie kitu. Show ni ubunifu. Ukimwangalia Diamond Platnumz alichokifanya pale jana, alichokifanya Ruangwa, alichokifanya Mtwara, hamna tofauti. Tena heri kwenye matamasha yake anavaa kichina sometimes mapanga mawigi kidogo, kuna tofauti. Ni vile vile kudance. Ni vile vile. Akina Yobo wako vile vile. Unamsema?
Mose Iyobo.
Hamna ubunifu pia.
Mavazi ya Diamond.
Rudia tena. Show sio mavazi. Show ni ubunifu stage. Vaa hata tambala kanga. Rudieni kuna show za Diamond Platnumz. Hana ubunifu. Kudensi ni kule kule, nyimbo ni zile zile. Unajua ubunifu nao unakuja kwenye utofauti wa magoma. Sawa? Ukitoa nyimbo mpya, kibao kipya, sawa bana? Na wewe vile vile utabadilika kwenye kudensi. Sawa? Yaani kadri unavyotoa magoma mapya, mwili nao na hawa madensa wanabadilika. Umeshafuatilia Chris Brown?
Chris Brown.
Yes. Umeshamfuatilia
Tyga.
Baada ya Chris Brown, Chris Brown sasa amekabidhiwa utepe na mambo kudance dance nani yule? Usher Raymond, eh? Good, Usher Raymond.
Usher Raymond.
Yes. Ndio mchezaji bora wa dunia wa miaka yote. Kamwachia kijiti nani? Chris Brown. Umeshafuatilia show za Usher Raymond au Chris Brown?
Namna wanavyosheki.
Yaani wanaposheki kwenye tamasha hili ni tofauti wanavyosheki na tamasha hili. Wanabadilisha hadi madensa. Yaani wao ni tofauti. Kwa sababu densa kila siku Yobo huyo huyo akupi kitu kipya. Kwa sababu gani? Madensa ni wale wale. Dancers wakiwa wale wale ndani ya mwaka mzima huwezi kubadilisha kitu. Na ndio maana unakuwa na masebesho wako 10. Hawa ndio umefunga nao mikataba, sawa? Lakini kama una matamasha mengi, sawa bana, kuna madensa wengine wapo kwenye crew, unaenda kuwakodi. Wapo hao watu. Umeelewa? Acha na madensa wako ambao unawalipa kwa mwezi au kila show. Kuna madensa au kuna makampuni yapo wanamiliki madansa.
Wanakodisha.
Kama wale 100 100, dansa 100 100. Akina Chino wametokea wapi? Wametokea wapi? Akina Chino wani? Chino wana mani wametoka na dansa 100 100. Au hujui?
Fahamu hilo.
Na walichukua hadi tuzo kwenye crew yao kwamba hii ni kundi bora la kudansi. Na ameanzia huko.
Dance 100 100.
Watu hawajui Chino wana wanamuona sasa anapiga hela. Juliana ameanzia wapi mziki? Kwa hiyo kuna madansa, kuna makampuni yanamiliki madansa kwa sababu ya kuwakodisha wasanii tofauti tofauti kuna matamasha yao, na ndio maana kuna security. Ukiona tamasha lao ulinzi wako mdogo, unaenda kuchukua pale walinzi 50 60, unalipa pesa, waenda kukulinda, si ndio? Maana yake hao bodyguard wako hawatoshi. Buda mnyama hatoshi kumlinda Harmonize, kumlinda Harmonize kwenye tamasha.
Mudi mnyama.
Kwa hiyo maana yake Mudi ataenda kuchukua bouncer wenzake kwenye kampuni huko, atalipa, atawachukua, watalinda, si ndio? Lakini wewe kila siku Mose Iyobo anakupa nini? Sio kwa ubaya. Mose Iyobo ni mzuri kwenye kucheza, lakini hamfikii Chino Wana One. Kwa hiyo Chino Wana ni msanii, lakini Chino Wana One ukimlipa pesa mwenyewe anakuambia na kuimba kwangu, nikija kudance nitakuja kwako kama kudance na atadance. Na ndio maana Mario matamasha yake yote sasa hivi hayabengi. Kwa sababu gani? Hamna Chino Wana One.
Kwa hiyo sawa, Diamond anafeli kutobadilisha madensa.
Bas. Kubadilisha swala fukuza kazi, Yes, ana pesa. Sajili. Akodi madansa. Angalia hii show inahitaji madansa aina gani?
Sio wale wale.
Hii Komasava inahitaji madansa aina gani? Sawa? Hii nini inahitaji madansa aina gani? Mbeya madansa aina gani? Shinyanga madansa aina gani? Kigoma madansa aina gani? Mtwara madansa aina gani? Wako wengi.
Madansa.
Yes.
Sio wale wale.
Wale ndio wabunifu wa kukupa kitu kwenye show. Ndio maana nimekuambia unamfuatilia Chris Brown. Chris Brown ana madansa zaidi ya 200.
Chris Brown.
Labda niwape hiki kitu, ana kampuni ya madansa.
Chris
Anakodisha na kudansa kama Bieber anataka madansa, anaenda kwa nani, kwa Chris Brown anakodi. Hadi Snoop Dogg vile vile ana kampuni ya madansa, sawa? Snoop ana kampuni ya madada wale wa kutia kwenye video. Wana madada wale wanaita nini? Wanaitwaje wale?
Video Vixen.
Video Vix. Snoop Dogg ana kampuni ya Video Vix. Anamiliki wanawake kama 100 200. Yaani wewe ukiona video yako ukitaka watu wale
Wale ya wapo wale.
madada wa Snoop Dogg. Video wale wanawake wanacheza beat, sio wanavyoimba. Na ndio maana Snoop anakuambia ukitaka kuja kuchukua madansa wangu ujipange. Kwa sababu mwenzako anawalipa. Sawa? Umeelewa? Anawalipa pesa ndefu. Anawalipia kodi ya nyumba. Anawalipia vyakula. Ngozi zao zinanawiri muda wote, wako soft. Umenyelewa? 50 Cent ukiwa na nyimbo yako kwa Snoop Dogg. Jay-Z kwa Snoop Dogg. Ndio kuna madada ambao wana uweledi wa mziki wa dunia. Ukiwachukua wale wala hawahitaji mafunzo. Wape nyimbo yako tu imeisha. Wao wanacheza beat. Hawachezi unavyoi. Sasa madansa wetu wanaimba nini? Wanacheza nini? Ni wazuri kweli, lakini wabadilishe. Ndio maana ama sometimes ana madansa, sometimes yuko peke yake, sometimes ana madansa, sometimes yuko peke yake. Kuna ladha fulani unaipata kwa watu.
Maana
Sio kila mtu anapenda kijiji.
Harmonize alienda Toronto, Canada, mwamba alienda yeye kama yeye tu.
Na South Africa ameenda nini mwamba?
Mose Iyobo na wengine wale crew.
Na nani? Sema hivi kikoba chote kimeenda wapi South Africa? Kwani Harmonize ana pesa kuwapeleka madarasa Ulaya?
Jamani, nimesikia alichoongea meneja Dingano ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni wasaa sasa ama muda umefika Diamond abadilishe, yani afanye changes kwenye upande wa madensa. Lengo kubwa ni kunogesha show zake pindi Diamond Platnumz akiwa jukwani, yani mwanamuziki ukiwa jukwani na madensa wale wale wa miaka 2011, 12, 13 kipindi hicho Onana, Onana na wale wale madensa kipindi hicho Kitorondo, madensa ni wale wale.
Yes. Au.
Kwa hiyo Dingano anasema kwamba Diamond Simba la Masimba Dangote, wewe ni mwanamuziki tajiri, fanya mpango wa kuchange madensa. Lengo kubwa ni kuboresha na kunogesha muziki pindi ukiwa jukwani, lakini pia unapokuwa unaachia ngoma either umeshoot Marekani, madensa wawe tofauti, sio wale wale, au sio? Au sio? Labda una cha kuongezea
Wiki iliyopita kuna ngoma moja imetoka hapa ya Jux na Diamond.
iliyopita.
Wewe umeelewa?
Anasema Ololufe, sio Ololufe.
Ululu feni kwangwalu. Nani kaimba hiyo? Watu funga data wa. Wewe mwambie ni ndio umeimba na kwangwalu na muza kwa Harmonize wewe. Kwani holulu feni kwangwalu. Elele kwangwalu. Hiyo lulufe hiyo sasa ile Harmonize hiyo. Au sisi ndo wabobezi wa kunukuu na kudambua dambua. Ukiichukua Enjoy. Chukua na hii ngoma mpya ya Jux na Diamond. Unatoka na nini? Biti kila yani vionjo ni vile vile. Umeelewa sijui? Jux narudia tena. Jux narudia tena. Jux njia unayopita sio sahihi.
Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Itakuwa huzuni kwa ndugu na masera, safari yangu itapofika kwenda hera. Mtabaki mnaniombea, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda, alaze pema peponi kamanda.